Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Africa TV2, mara tu baada ya kutoka katika mapumziko haya mafupi kabisa. Leo hii bado angali tuko katika kipindi kile kile cha vijana na Ramadhan, na tuko tunaangazia kunako swala ya tarawih. Maalim Ibn Rajab, karibu.
Naam. Tukiendelea katika sehemu ambayo tumeweza kuishia ni kwamba kwa hiyo tunasema ni kuto kufahamu thamani ya kile ambacho kinachofanyika, na ipo haja kubwa sana ya madai na walimu kutumia fursa za watu kujaa misikitini kuweza kutoa elimu ya ile ambayo tunaweza kuliendea.
Naam.
Kwa sababu kwa mfano nikifanya istidraki ya kauli ambayo ametoa Al Sufiani, kuna baadhi ya misikiti kama hivyo ni kweli, kwa sababu ambazo zimetaja, kuna baadhi ya misikiti yani unaona imamu yani sio mpaka nashindwa kutoa maelezo, labda spidi, unaona vitu kama hivyo, lakini ila uswalishaji labda au mifumo ya uswalishaji, mifumo ya uswalishaji.
Spidi ya kuswali faster faster, Allahu akbar, Allahu akbar, au kisomo pia tuwako.
Lakini pia kama kijana huyu anakimbia kuswali tarawih kwa sababu hii, kama sababu ni hii kweli, basi mimi naomba nimpe njia nyingine ambayo itakomfanyia asikimbie swala tarawih. Swala ya tarawih kuiswali jamaa sio wajibu. Sio wajibu. Anaweza kuswali tarawih nyumbani kwake yeye mwenyewe kama anavyoswali qiyamul layl akiwa peke yake. Anaweza kuswali tarawih akiwa nyumbani peke yake, akaswali tarawih akiwa na familia yake na ikakubalika na akapata malipo vile vile.
Nyumbani kwake na ikakubalika akapata ajr.
Unaona? Kwa hiyo kama kweli anaishi sehemu kama hii, ajaribu kwenda msikiti mwingine ambapo hakuna tatizo lile ambalo lipo katika msikiti ule.
Naam, naam.
Msikiti ni huo peke yake, asali mazingira mengine, anaweza akaswali nyumbani. Anaweza kuswali nyumbani kama kweli anafahamu malipo ya kile ambacho amekikimbia pale msikitini. Kwa hiyo tunarudi tena katika ukule upande wa pili, watu hawafahamu thamani ya kile ambacho wanakikimbia. Laiti wangekuwa wanafahamu thamani ya kile ambacho wanakikimbia msikitini, wangejaribu kutafuta njia nyingine za utekelezaji. Kwa hivyo mimi nafahamu kuna baadhi ya watu ilikuwa imamu msikitini ana labda alikuwa na mambo fulani fulani, labda usomaji wake sio mzuri, swala ya faradhi tu haswali naye, anasubiri labda aondoke au anatafuta msikiti mwingine anaswali.
Anaswali.
Ikiwa kama tumefahamu mambo haya kuyafanya katika ibada ya faradhi, katika ibada ya sunna pia ni vile vile. Vile vile.
Shukrani sana. Kuna neno hapo umelirudia rudia sana kabla tujampatia maiki Maalim Sufiani, la kwamba vijana huenda hawajui ajiri ama fadhila za swala ya tarawih. Hivi Maalim Ibn Rajab, leo hii mimi niko na miaka 24, kweli mpaka leo nisijue ubora wa swala hii ya tarawih? Mbona unataka kuwapa sehemu vijana ya kutorokea? Na ni kwa nini mpaka umri huo kijana anatizama hasijue umuhimu wa jambo hili, na kati anaona wazee wake tangu anawaona mpaka leo hii na kila Ramadhani bado anakazana tu?
Kama nilivyotangulia kusema mara ya kwanza ni kwamba yeye aliona, yani kujua umuhimu wa ibada ya sala ni kuziweka katika zile daraja zake na tabaka zake. Aliona kwamba hii swala ni ya faradhi, akaweza kuitekeleza bila kutaraddad.
Akaweza naam.
Lakini alivyoona kwamba hii ni sunna, lakini hakujua manzila, kwa sababu sunna pia zinatofautiana zile daraja zake.
Sunna. Aiwa, naam, naam, naam.
Unaona? Lakini huu upande wa sunna hakujua sunna hii ya tarawehe iko na thamani gani na fadhila gani hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Itoshe tu kwamba inakuja ndani ya Ramadhani tu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiletea mafungamano maalumu hii ibada ya tarawehe. Kadhalika mbali na kuwa elimu, kwa sababu tunaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaoingia na kupupia kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu wa sampuli zote.
Naam.
Ufahamu, hata wasiokuwa na elimu wanarudi misikitini.
Naam, naam.
Hata wale ambao wenye elimu wanarudi misikitini kama labda walikuwa wametoka.
Msikitini.
Lakini kama mtu ambaye anafahamu fadhila za tarawehe, ni kijana na amesoma, anajua fadhila zake, basi hilo haliwezi kumshinda. Basi inabaki mushkila mara moja, inabaki mushkila ni ile nafsi yenyewe tu, kwamba madhaifu ya nafsi yake yeye mwenyewe, kwamba nafsi yake haimtumi kwenda kutekeleza sasa hivi.
Shukrani sana. Naam.
Lakini kama anafahamu fadhila, anaweza akatekeleza ibada ya tarawehi na wala hawezi kuikimbia. Na kama kuna sababu kama hizo, anaweza akatafuta njia nyingine ya kuweza kusolve hilo tatizo.
Nikirudi kama sitokuuliza swali lenye mlengwa na hili, naomba uligusie baadaye. Tiba ya hii nafsi ambayo inajaribu kidogo kumfanya kijana awe mzito.
Inshallah.
Akhi Sufiani, kijana huyu tumeona kabisa ana uzuri swala ya tarawih waga inaga ikama, bali imamu tu anainuka na maamuma wanafata, ni ishara kwamba muda sasa wa kuanza kisimamo uanze.
Naam.
Mimi napendaga zile za usiku sana zile, nilikuwa napenda kwenda kulala msikitini huko huko bwana, taga oga mzuri sana, au mnasemaje mashaka?
Mimi ambacho kinanishangaza zaidi na nataka nikupe dakika 2-3 hizi utoe maelezo ni pale ambapo kijana ambaye maalim kasema hapa ni mzito na pengine ameacha kuungana na imamu na msikiti ule na tarawih kwa sababu ya imamu, lakini muda ule ule utamkuta nje ya msikiti na kanzu yake nzuri na yuko na simu. Sasa hii ndo kidogo uga inanitatiza sana.
Inakupata.
Yaani katoka msikitini pale, tarawih huku inaendelea, lakini wako nje ya msikiti wanapiga story.
Naam. Kwanza nikwambie Sheikh, kama umefuatilia, ukimwona mtu ambaye anakaa nje katika nyakati hizo wakati watu wanaswali, muangalie kabla ya Ramadhani alikuwaje. Utagundua kabla ya Ramadhani alikuwa na swala za kudonoa donoa.
Sawa sawa.
Kitu ambacho kinafanya vijana mwezi wa Ramadhani wengine wakae nje. Pindi Ramadhani inapokuja, kwanza anajikuta kijana anajitahidi aswali swala tano. Kwa hiyo kwake swala tano anaona kwamba ameingiza mzigo fulani hivi ambao kipindi cha nyuma alikuwa hauswali. Pia inapokuja tarawih unakuwa mzigo zaidi. Kitu ambacho sasa kinakuwa kibaya zaidi, tunazichukua hizi ibada zote swala tano na tarawih kwa pupa bila kuiandaa nafsi. Kinachokuja kutokea, kijana siku ya kwanza anajilazimisha, yani nafsi haitaki, lakini ile pupa ambayo anayo anasema na swali sababu leo ndo Ramadhani imeingia. Kesho, kesho kutwa basi. Inasema nguvu ya soda.
Naam.
Baada ya hapo tarawih anatupa, anaanza hizi swala tano. Baada ya hapo anatupa, anaanza magharibi na swala ya ni magharibi sana sana naisha. Basi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kitu ambacho kinafanya wale vijana wakae nje. Kwanza waliipupia hii ibada ya Ramadhani bila kuiandaa nafsi. Yaani kupupia ibada ni jambo la kheri, lakini iandae nafsi kwamba inshallah kuanzia mwanzo mpaka mwisho sitaacha tarawih, sitaacha swala tano. Ukiswali siku ya kwanza unamshukuru Allah, alhamdulillah leo nimeimaliza. Kesho tena inshallah sitaacha. Hivyo hivyo bila kuipupia, yani kupupia bila kuiandaa nafsi.
Shukran sana.
Naam.
Nini mwanzo uliweza kugusia kunako masala ya baadhi ya misikiti. Nini kifanyike kwa misikiti hii ili kuwaweka karibu wale vijana zaidi waweze kudiriki swala ya tarawih, hususan katika mlolongo mzima wa uendeshaji wa ile ibada? Nini wakifanya kama uongozi wa msikiti ama kama msikiti husika, na nini kijana afanye ili kwa namna moja ama nyingine, yani hawe ni miongoni mwa wenye kudiriki swala hii ya tarawih? Tuanze na misikiti.
Naam, kuhusiana na misikiti, kwanza uongozi wa msikiti, kwanza niseme kwamba vitu vizuri kila mtu anavijua. Imamu mzuri kila mtu anamjua. Hata kama muumini haijui Qur'ani, lakini akiwa imamu pale, imamu mzuri, unajua raha ya Qur'ani ni sauti nzuri pia. Mtume mwenyewe pia alikuwa anasikiliza masahaba wenye sauti nzuri mpaka analia.
Naam.
Kwa hiyo
Ambiwa arihna ya Bilal.
ili kwa hiyo maimamu pia, viongozi wa misikiti waweke maimamu ambao watawafanya waumini wao wastahimili ile tarawih. Tarawih ni swala
Lakini uone awali kulikuwa kuna imamu pale. Sasa kama uone tunaleta fitna fulani hivi ya kumuondoa yule kwa muda, alafu baadaye tunakuja kumuhitaji tena, uone kama tunaleta fitna hapa Mwalimu Sufiani.
la hii ni ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuangalii maslahi, hatumpendezeshi mtu, tunampendezesha Allah. Ikiwa kuna maslahi makubwa huyu imamu apumzike, ni kama kuna uongozi ni kheri apumzike na yeye aridhie vile, kwa sababu tunataka vijana wetu waswali. Ama wazee, sauti iwe mbaya iwe nzuri, wanaweza wakastahimili. Kwa sababu
Mwalimu, una lolote la kuchangia hapo? Maana unakaa vile mdomo unataka kusema lakini mic iko mbali kweli kweli.
Yani nikiongea afu inarudi kule au mimi nafikiri amalizie, alafu mimi nikija nitaongeza kwangu kwa ujumla ile swala lako, afu nitaunganisha na ile hapa.
Okay, sawa. Mwalimu Sufiani, tunabaki hapo hapo.
ndio.
Ni fitna hii kwanza.
Kwanza kuna shekhe mmoja nimemsahau jina, alisema imamu hatakiwi kuona aibu kumwachia kijana mwenye sauti nzuri aswalishe, hasa kipindi hichi cha tarawih.
Sawa sawa.
Sio aibu imamu kumwachia kijana wake.
Naam.
Mimi nimeswali katika masjidi ya shekhe mkubwa Sheikh Abdul Hai Yusuf.
Naam.
Nimekaa pale karibu siku 10 nzima itikafu.
Naam.
Shekhe haswalishi isipokuwa zile rakaa tatu za mwisho, zile za witri.
Witr, naam.
Rakaa zingine zote 11 anawaachia vijana, anachukua Jamii Afrika wale wa Wasaudia wale, yule kijana, wale vijana wawili mapacha wanasoma fakati ya tibu. Wana sauti nzuri sana mashallah. Anawachukua wale. Kwa hiyo mtu mpaka ile yani ukishasikia tu Allahu Akbar amefunga swala tahajjud, mtu basi unakurupuka ili umdiriki uanze naye kuanzia Al-Fatiha mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Sheikh amesoma fiqhi alwaqi, ile fiqhi ya mazingira ya sasa.
Sasa hauoni kama hapa kuna kitu kingine ambacho tutakuwa tunakiweka khilafu na nia ya mtu kwamba msikiti wa unaongozwa na Ibrahim bwana, ngoja niende msikiti ule kuna imamu mzuri. Uone kama nia kidogo hapa tutakuwa tunazitofautisha tofauti na ile lengo ambalo linakusudiwa ambalo lina tarawih.
Lengo la kutaka imamu awe mzuri ni khushu, na khushu ni matlubu kwenye swala. Kuna imamu mwingine akiswalisha anakupoteza kwenye khushu, mara anakosea, mara unamuhifadhisha pale pale ndani ya swala.
Naam.
Kwa hiyo kadri unavyojitahidi kutafuta imamu mzuri, si vibaya kwamba imamu fulani mutqin, ana sauti nzuri, hifdhi iko sawa, ukiwa unamsikiliza mpaka mwenyewe yani unahisi raha. Na ndio maana ya tarawehe.
Shukrani sana.
Naam.
Tuhitimishe na kijana mwenyewe ambaye uliweza kumgusia kwa namna moja ama nyingine. Afanye nini ili aweze kidogo naye, kwa sababu tumemaliza msikitini na mwanzo ulitaja sababu mbili, tunarudi kwenye ile sababu ya kijana mwenyewe.
Naam. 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 Kijana mwenyewe kwanza anamwambia aache kudhania kwamba ajali ya mtu ipo kwa wazee peke yake. Hata kijana, kwa sababu kuna vijana wanakufa tunazika vijana wadogo. Kwa hiyo asidhanie kwamba mimi nitaswali uzeeni bwana, hizi tarawih nitaswali uzeeni kama wanavyoswali wazee hapa.
No. Mzee, wazee.
Hajui ajali yake.
Shukrani sana. Neno lako la mwisho kabla maiki ya jamii au kuna tukahitimisha.
Inshallah Allah tutakabalia ibada zetu katika huu mwezi wa Ramadhani. Hilo ndio neno langu la mwisho inshallah.
Inshallah. Maalim Ibn Rajab, tuna dakika moja na hii ni ya kuhitimisha, na sipendi nikuulize swali. Wewe karibu tu, maana nikikuuliza dakika yenyewe itaisha.
Okay. Katika vipengele ambavyo nikikusanya swali lako na kipengele ambacho ilikuwa kimebakia huku nikiviunganisha pamoja, niseme tu kwamba kwanza maimamu wanatakiwa waangalie. Mimi kabla ya miaka 5 nyuma nafikiri nilikuwa katika mkoa fulani, nilikuwa natoa darasa, nikawa najiuliza swali moja na nikauliza watu waliokuwepo kwamba inakuwaje ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wengi, miezi mingine watu wachache.
Wengi. Wachache.
Je, kosa ni kwa madai ambao wanaofikisha wanashindwa kuwadhibiti na kuwabakisha, au kosa ni kwa wale ambao tunawalingania? Yaani sikujua kosa liko wapi.
Tunalingania.
Lakini katika hii kesi ya tarawehi ni kwamba watu wasiminyane. Unajua kuna watu wengine wanakimbia baadhi ya misikiti pia, pengine tumekisahau hiki, maimamu kurefusha swala hivi.
Swala.
Unaona? Umar bin Khattab aliwatuma makurra, kuna mwingine aliwaambia asome aya 15, mwingine asome aya 20, mwingine asome aya 30, awasalishe watu. Sio lazima kurefusha, ukawarefushia watu.
Naam. Hitimisho.
Lakini hitimisho ninalomalizia ni kwamba tu mashehe watumie fursa, madai watumie fursa ya kujaa watu misikitini katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwakinaisha na kuwaonyesha fadhila yale ambayo yanapatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Ramadhani ikiondoka hawa waweze kubakia na muda unaokuja tuweze kuwapata wengine.
Ramadhani.
Tutumie fursa ya uwepo wao.
Shukran sana maalim. Akhi Sufiani na Ibn Rajab, Allah tabaraka wa taala ape jaza iliyokuwa njema kwa kushiriki nasi siku ya leo kwa mara nyingine tena.
Amin.
Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi hewani kilikuwa ni kipindi cha vijana na Ramadhani, na leo hii tulikuwa tunaangazia kunako swala ya tarawehe hususan kwa vijana ambao ni mashababi. Hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada. Langu jina niite Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee utumishi. Kwa niaba ya ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala atupe jaza iliyokuwa njema. Tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.